Day, kama nikiwa hai, if I be alive, I'll be the front line. I'll be the front line. 29 Oktoba, when I'll be alive. Thank you. Oh my God. Yeah, mambo vipi? Wakubwa zangu shikamoni, na wadogo zangu pia, marahaba. Na mahakama yangu habari basi hivi wanangu, hapo mko poa, ila niliyekaa mbele ya kamera hapa sio mzee, ila ni kijana na miaka 21 tu, naweza kusema mtoto wa miaka 21. Kwamba sio kwamba mimi jasiri zaidi kuliko wewe, no, wala sio kwamba mimi nina nguvu zaidi kuliko wewe, and sio kwamba mimi I'm so powerful like I have a bank on me that my back that should save me. No, I'm nobody. Sio mtu yoyote, but I'm just a citizen of this country. And sasa hivi ni saa 9 usiku, alasiri, saa 9 dakika 40. Yaani usingizi umeshinda kuja, yaani shit, yaani naumia kusema kweli, lakini kinachoniumiza zaidi ni baadhi ya watu ambao bado wanajitenga, like they say that, oh, I have a dream, I can stop my dream because of political issues. We're not talking about political issues, we're talking about our right. Okay, fine, listen up. You do know that I have no dreams? Don't compare my goals. It's my purpose. My purpose, let me tell you. Myself, I want to be one of the actors from Hollywood. Nataka kuja kucheza movie Hollywood. I believe that and I will. But so kwamba sioni, some my friend told me, okay, stop it. Utatekwa, utapotea after kufa kama kibubu. Yes, I know that, but how long people will be kidnapped? Juzi tarehe 4 saa 9 alasiri Bulyanhulu Kakola. Yaani ndio ile siku nilipata machungu. Mtoto wa Mwidini, kaka wa rafiki yangu Salehe Mwidini, ametekwa saa 9 alasiri mchana kweupe na gari aina ya Noah. Baadhi ya bodaboda wanajaribu kufukuzia ile gari kujua ile wanampeleka wapi, na wenyewe wakatishwa kupigwa risasi, na wenyewe wakatekwa. Wenyewe wameenda polisi kwenda kushtaki polisi, they don't care, hawajali, yani they don't care about it. And then wananchi usiku wameandamana pale Kakola pale Bulyanhulu kama kule wameandamana kutafuta wanataka warudishiwe, wakatishiwa kuwa wakaondoka. Nasi juzi kuna mama mmoja video imetrend analia mwanake katekwa. Juzi tena, juzi kuhusu kwa mkia.